Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Natumaini tuko wazima na tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kujiombea mema, tuendelee kuombea ulimwengu, tuendelee kuomba Mungu azidi kutupa ulinzi, kutulinda sisi, kutulinda ulimwengu mzima. Hakuna mahali pengine tunapata ulinzi isipokuwa kwake Mwenyezi Mungu. Hakuna mahali popote tunapata ulinzi isipokuwa kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni 50, tutasoma kuanzia mstari wa 15 hadi 21. Baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake Yosefu walisemezana, huenda Yosefu atatuchukia na kutulipiza mabaya yote tuliyomtendea. Kwa hiyo wakampelekea Yosefu ujumbe wakisema, baba yako kabla hajafariki aliagiza hivi, mwambieni Yosefu kwa niaba yangu, tafadhali uwasamehe ndugu zako makosa yao mabaya na maovu yote waliokutendea. Sasa basi, tafadhali usamehe uovu tuliokutendea sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Yosefu alipopata ujumbe huu alilia. Kisha ndugu zake wakamjia, wakainama mpaka chini mbele yake. Wakasema, tazama, sisi tu watumishi wako. Lakini Yosefu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Haya, msiogope. Mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao vizuri. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ya kutafakari neno lake. Mada yetu ya leo ni nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, mlikuwa na nia ya kunidhuru, ya kunifanyia vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama mnavyoona saizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi mara nyingi wanakuwa watu wetu wa karibu, ndugu zetu, dada zetu, watu wa ukoo wetu, watu ambao wamesoma na watu wako wa karibu. Wanakaa chini, wanakutengenezea mabaya.
Wanakupangia mabaya, na kwa sababu huna jambo lolote baya na wao, haya mabaya ambao wanatenda, wanakupangia, Mungu anayatumia kukuinua na kukuweka mahali tofauti, mahali ambapo watakuja kukuinamia, mahali ambapo watakuja kukuinamia, kwa sababu mabaya yao Mungu atakubalia ya kudhuru. Yaani Mungu atatumia ya mabaya yao kukusongesha mbele, kukusongesha mbele, kukusongesha mbele. Wakikupangia hili jambo baya likutendekee, Mungu analitumia, anabadilisha, linazaa mema. Unasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Wao wanakusudia kukufanyia vitu vibaya, vitu vichafu, ila hali Mungu hatakubali mabaya yao ikushike. Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya. Kuna watu wanaweza kaa chini, kwa mfano kwenye unafanya kazi, kuna watu wanaweza kaa chini wakupangia mabaya, wapange kukuripoti kwenye mkubwa. Wanapokuripoti kwenye mkubwa, kumbe hata mkubwa hakuwa anakujua. Na anasema, hey, by the way, hebu nipe CV yake niangalie. Kwa sababu kampuni iko na wafanyikazi wengi na mkubwa afuatilii kila kitu. Hebu nione CV yake. By the way, hata huyu haitakani akuwe kwenye kitengo, huyu nitakana ainuliwe awekwe hapa. Na nyinyi mlikuwa mnampeleka kwamba mmeenda kumvitini, kumfanyia vitina ili pengine akosane na mkubwa au aondolewe kwenye kazi, alafu ile hali anapewa nini? Anapewa promotion. Sasa unapata yale ambao watu wana mabaya ambao watu wanakusudia kukutendea, wanakutendea tayari, kwa sababu Mungu ako na mpango na wewe kwamba kupitia wewe watu wengi wapate blessings, watu wengi wafunguliwe. Hakubali kukuweka chini. Hakubali, hatakubali, hawatakuweka chini. Kupanga watapanga, kutekeleza watatekeleza, lakini Mungu atatumia hayo yote ambayo wamekufanyia kukuinua katika maisha yako, kukusongesha kwenye ngazi ya juu, kukusongesha kwenye ngazi kiwango cha juu, kiwango cha utofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie Yosefu.
Yosefu baba yake alimpenda sana, na sio makosa yake. Sio makosa yake. Sio makosa yake. Na pia akawa na kipaji cha kutafsiri ndoto. Tena sio makosa yake, hajakosea mtu. Mungu ndio hupeana vipaji. Kwa hivyo ndugu zake wakamchukia. Chukia kwamba hasa alipoanza hata kuleta ndoto ambazo zinaonyesha kwamba yeye atakuwa kiongozi, ndugu zake hawakutaka kusikia. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, je, ukiwa na maono mazuri au ukionyesha kwamba unaenda kupanda ngazi, watu watakuchukia. Watu hukuchukia wakiona unapanda ngazi. Watu hukuchukia wakiona unafanya maendeleo fulani. Kwa hivyo walisema, walisikilizana ndugu zake, kwa sababu iliwauma sana kwamba ndugu yao mdogo anabarikiwa na ataenda juu. Kapanga wamuue. Unajua ni watu wangapi wanakukalia vikao kuhusu maendeleo yako, kuhusu yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yako? Ni watu wengi. Wao hupanga kukumaliza, wao hupanga kukuzima, wakunyamazishe na wakunyamazishe kabisa. Unaposikia tumuue, wanataka wakuzime, usionekane, wabaki wao. Walipanga walichopanga. Mungu haezi kubali ufie katika mikono za watu waovu, au haezi kubali watu waovu wakazime ile taa. Mungu haezi kubali wakuzime, haezi kubali wakuue. Mwenyewe atafanya mambo yake. Alimtumia Rubeni. Rubeni Itatufaidi nini tukimuua ndugu yetu? Ni heri tumtupe tu kwa shimo. Lakini alikuwa na nia ya kumchukua baadaye. Unajua, hata kama watu wanakupangia mambo mabaya, sio wote wanakutakia mabaya. Kuna yule ambaye anasema hapana, huyu padri, huyu Mkristo, huyu mama, huyu kijana, hapana, mimi sitakubali kuona akiangamia. Naomba Mungu akatuinulie wakina Rubeni wengi ambao watatutetea, ambao watabadilisha ajenda ya mauaji yetu. Mungu atatenda. Wewe mtumainie tu Mungu, wewe msadiki tu Mungu. Mwenyewe atatenda. Mwenyewe atakupangia ulinzi. Wanakupangia maovu. Yaani kuna watu wengi ambao wanakaa, wanapigiana simu, wanaandikiana ma emails, wanatumiana messages, wanakutana mjini mahali kwa sapa, wanakunywa chai, sio tu chai, wanakaa kukupangia mikutano ya kukuangamiza wewe. Lakini nashukuru Mungu, kwenye hizo mikutano zao Rubeni wetu yuko. Kwenye hizo mikutano zao Rubeni wetu yupo, atatuambia, atatoa, atabadilisha. Kwa hivyo ndugu zake walimpangia maovu, walimpangia mambo mabaya, jinsi ya kumwangamiza. Wivu. Jamani, watu hutuonea wivu, na kwa sababu ya mawivu zao wao hutupangia kifo, maangamizi. Kweli baadaye walimtupa kwa shimo, lakini wakamchukua wakamuuza. Haya yote ni mabaya, lakini Mungu akaanza kutumia mabaya yao kupeleka Yosefu ikulu, kumfikisha hata kule ambako hangefika kama angekuwa tu kwa bidii zake. Hangefika. Ilikuwa inamkarimu mkono wake Mwenyezi Mungu ndio Yosefu aweze kufika ikulu. Aliuzwa kwa Waishmaeli. Unaona, Mungu ako na ratiba na kila mtu. Kule mwanzo Abrahamu alizaa na mfanyikazi Hagari, akamzaa Ishmaeli. Saizi Waishmaeli ndio wanamnunua nani? Yosefu.
Mungu alikuwa anaandaa. Mungu ananga makosa. Mungu alikuwa anaandaa, anamwandalia. Alijua Yosefu atakuja uzwa, auzwe kwa Ishmaeli. Mungu alijua. Kwa hivyo ndugu zake kweli walikusudia, walitaka kumtendea maovu vibaya, lakini Mungu alibadilisha kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alibadilisha kila kitu. Na Mungu akampa neema ya kupendwa na pia neema ya kufanikisha chochote ambacho Yosefu alikuwa anafanya. Hata kule ambako baadaye alijipata katika nyumba ya Potifa, likaa vizuri, kapewa mamlaka, kapendwa, kikafanyika kilichofanyika, akajipata kwenye gereza. Wafungwa wa mfalme nao wakakuja hapo, akawasaidia. Hii yote ilikuwa mpango wake Mwenyezi Mungu. Yote mabaya ambayo watu walikuwa wanamtakia ilikuwa ya kumpandisha cheo. Ilikuwa ya kumpandisha cheo. Tegemea Mungu. Amini Mungu. Unapomtegemea Mungu, unapomwamini Mungu, atatenda na atatenda kabisa kwa kiwango kikubwa sana. Akiwa huko gerezani. Sasa ndugu zake waliachana naye kwa sababu alishaenda, walishamuuza, wanajua huyu amekufa, huyu ameenda, lakini sio hivyo. Kuna wakati watu wanafikiria wewe umeisha, kumbe hujaisha. Wanafikiria wamekuweka katika mikono za mateso au mahali pa mateso, kumbe unaendelea kubarikiwa. Ni kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Baadaye Farao alipohitaji kutafsiriwa ndoto zake, huyu Yosefu ndio alienda na akafanya kazi mzuri sana. Hekima ya hali ya juu ilionekana ndani yake. Je, tutapata wapi mtu mwingine kama huyu? Huyu ni mtu tofauti. Huyu ni mtu tofauti. Ndio pale Farao kampandisha cheo. Angalia vile Mungu amefanya kazi yake. Amempitisha huko kote, huko kote wanampangia mabaya, wanafanya nini? Kamfikisha huko. Jamaa amepewa ofisi kubwa, waziri mkuu, simamia nchi. Mambo imebadilika. Kama sio ndugu zake kumuonea wivu na kuanza kumpiga vita, Yosefu hangepata fursa ya kuwa waziri mkuu. Kwa hivyo Mungu alitumia mawivu zao, plan zao, ajenda zao mbaya, alikuwa anazibadilisha zinakuwa stepping stone, zinakuwa mahali pa kukanyaga ukisonga mbele. Amina, ukipanda ngazi. Njaa iliingia kwenye nchi, ndugu zake ikabidi wakuje watafuta chakula. Walimpata ni yeye, walishtuka. Kuna watu wametufanyia madhara, madhambi, mavitu vibaya. Lakini kwa sasa hivi unapata Mungu amekuweka mahali pa position mzuri. Sijasema watese, lakini wanapokuja wanakupata ni wewe, wanashtuka. Gai, ni wewe. Mungu alikufikisha hapa. Wanaona aibu. Ndugu za Yosefu waliona aibu. Ndio maana baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake wakasema hapana. Yosefu pengine alikuwa anaona tu baba yetu anatuheshimu. Na hizi vile baba amekufa anaweza tumaliza. Tupange hivi. Yaani kinachowasumbua ni guilt. Maitendea mtu kitu kibaya alafu huyo mtu ndio anakusaidia saa hizi. Kamwambia baba yetu kabla hajakufa alisema utusamehe mambo tuliyokutendea. Yaani siku moja watu wanakutendea mabaya, siku moja watakuja. Hiyo guilt feeling itawaleta kwako na wataomba msamaha. Lakini Yosefu kwa sababu yeye ni mtu mwadilifu, mtu wa kumcha Mungu, ambia hapana. Alilia, lakini ambia mimi nilishawasamehe. Kuna vitu ambazo, hizo vitu ambazo mlikuwa mnanitendea, hata kama mlikuwa mnatarajia nikufe, nisiwe kitu chochote, Mungu alikuwa anayetumia na kunipandisha cheo. Watu wanakusudia kufanya mabaya, lakini Mungu anatumia mabaya tu. Naomba Mungu, sisi kama wana Padre Pio, watu wengi wanakaa chini na kutupangia mabaya. Kabadilisha ya mabaya yao iwe baraka kwetu. Kabadilisha ya mabaya yao iwe baraka kwetu. Tufikishe kule ambako una mpango na sisi, ili mwanadamu asikuje kutuzuia kwa sababu ya mawivu zake, asije kutuzuia. Tunajua watu wako na nia ya kututendea mabaya, lakini Mungu kabadilishe. Mungu ako na kusudi na wewe. Unaposikia kusudi ni purpose. Kuna jambo fulani ambalo Mungu anataka Mimi na wewe tutekeleze. Kwa hivyo hata mwanadamu akifanya nini, hata watu wakikuonea wivu, hata wakikutoa, hata wakikaa meetings wafanye nini, lazima kusudi la Mungu ndani yako litimie. Kwa hivyo usiogope, watatarajia upate mambo mabaya, lakini Mungu atabadilisha. Na pia tuwe na moyo wa kusamehe. Walitufanyia mabaya, walitukalia vikao, walitupangia mambo machafu. Mungu alivyo Mungu aliyetumia akatuweka mahali ambapo tuko, lakini tusamehe, usibebe hawa watu, waache. Endeleza ajenda ya Mungu ndani yako vizuri, achana na hawa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, mimi naanza kushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Naanza kushukuru kwa kwamba unatupigania. Na kushukuru hata kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo unatutumia kila wakati. Tunakushukuru kwamba unasimama na sisi. Mungu, kama Yosefu umetubariki kwa njia tofauti, lakini wivu kutoka kwa wenzetu, ndugu na dada zetu, watu tunaishi nao kwenye jumuiya, kwenye parokia, watu tunafanya nao kazi, wivu na chuki ni nyingi. Wanakaa chini kutupangia jinsi ya kutumaliza, jinsi ya kutuangamiza, jinsi ya kutufanyia mambo machafu. Na kweli wanayatekeleza. Kweli wanayatekeleza. Mungu, tunaomba ukatumie hayo mabaya yao wanayotusukumia kutupandisha juu, kurealizisha your divine purpose ndani yetu, kusudi ambalo uliweka ndani ya kila mwana Padre Pio. Mtu yeyote na wivu na nini asije kuizima hata kidogo. Kusudi lako ndani ya kila mmoja wetu liendelee mbele vizuri. Mwanadamu yeyote na mawivu zake na vitu zake asije akazima kazi yako ndani yetu. Hata tukipigwa vita, Mungu tuendelee mbele vizuri. Tupe neema na tupe favor, kibali. Na pia fanikisha yote ambayo tunafanya. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, tunaomba ukakutane na mahitaji ya wanapadre Pio wote, mahitaji ya familia zao, ya watoto wao, mahali pao pa kazi, ya biashara na ya mambo mengi ambayo wanafanya. Kakutana nayo na wafungulie njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu.
Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee, watu wa wivu ni wengi, tuombee hata wakitufanyia chochote, Mungu akakitumie kutusongesha mbele, kutupandisha hatua, tusonge mbele. Tenda miujiza mikubwa katika maisha yetu. Mama Bikira Maria na pia endelea tu kutuombea. Kupitia kwa maombezi yako tukutane na ulinzi wa Mungu. Kupitia kwa maombezi yako wanayotufikiriria mabaya, wanayotutendea mabaya, wanayotutendea yasije yakatushika hata kidogo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.